Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Wewe umekuwa ni mtu ambaye unapenda sana kuna tofauti na watu. Katika hili umeungana na sisi ama utakuwa uko tofauti pia? Usajili wa Nasoro Kapama na Habibu Kiyombo wengi wameuchukua kama usajili wa kubeza kutokana na ile attention iliyoandaliwa, ndio maana imeenda kuwashusha thamani yao.
Unajua sisi watu wa Dar es Salaam au nichukulie sisi wa Tanzania ni watu fulani wale tunaoamini kinachotoka nje ndio bora. Mimi nimetolea mara nyingi sana mfano uwanja wa kwa Mkapa ambao sisi tunaita uwanja wa Taifa. Huu ni uwanja bora zaidi kwa Afrika Mashariki na Kati. Hata Kongo hawana uwanja kama wa kwetu, Kenya hawana, Uganda hawana. Lakini siku zote watu hawaamini kama sisi uwanja wetu ni bora kwa sababu upo Tanzania. Sasa Kiyombo si mchezaji ambao Simba wamemchukua kama ndio tegemeo hasa, lakini mchezaji ambao nafikiri naweza nikasema ni wale ambao wanaweza kuwa sehemu ya msaada. Kama atafanya vizuri zaidi awe tegemeo, kama atafanya vizuri saizi ya kati basi wawe wale wanaotegemewa kama mchezaji fulani kaumia, kama backup ya wachezaji wengine. Hali kadhalika Kapama, ukiangalia pale Simba pia wana wachezaji kama tuseme nani, beki wakati huyu Juma Kennedy. Unaona amekuwa msaada kwa Simba pale inapokuwa inahitajika. Taratibu watakwenda wanatoka kwenye Nyoni na hawa wanakwenda wanaingia. Lazima timu iwe na transition, watu wanakwenda, watu wanatoka, si ndio? Sasa unapoingiza kina Kapama ni taratibu ya wale ambao wanaanza kuona kuwa wakongwe kama kina Nyoni na wengine, taratibu wanatoka, hawa wataingia. Lakini nafikiri kwa sababu ya ile kelele nyingi zilizotengenezwa Afrika kutikisika, alafu baadaye wamekuja kumuona Kiyombo, wanasema sasa Afrika inatikisikaje wakati aliyesajiliwa ni Kiyombo. Lakini ushauri wangu mimi kwa Watanzania, tusiwabeze wachezaji wetu. Wachezaji wetu sisi wako wengi sana, wana uwezo, na mimi naamini hawa wanaweza wakatoa msaada mkubwa sana kwa Simba na wakasurprise wengine. Mfano mimi ningekuwa Kiyombo, yale yaliyotokea kwangu mimi ningechukulia very positive. Badala ya kunivunja nguvu, mimi ningetaka kuwaonyesha watu kwamba nimesajiliwa Simba na hawakukosea. Kwa hiyo ningefanya juhudi kubwa kuhakikisha nafanikiwa na kufanya vizuri zaidi. Sasa kwa Kiyombo na kwa Kapama, hii iwe sehemu kama ya challenge kwao kwamba kumbe watu wako wengi hawawaheshimu kwa sababu wao ni wazawa. Sasa kwa kile walichowafanyia wao hawataki kukasirika, badala yake waianze pre-season kwa nguvu, wamsikilize kocha, wapambane kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya vizuri. Wasiende kwa babu. Babu hana msaada. Yale mambo tunayasikia misumari na nini hayana msaada. Wapambane kuhakikisha wanawaonyesha watu kwamba kile sisi mlichokuwa mnakifikiria ni tofauti. Na wamepata bahati ya kubezwa mapema. Kubezwa wakati mwingine ni sehemu ya kukusukuma ili uweze kufanya vizuri zaidi.
Kupitia kwenye page yako ya Instagram tuliona gani?
Nianze na Azam. Wakifanikiwa kumrudisha Manula atawasaidia. Manula kwenye michuano ya kimataifa sasa hivi tayari ni golikipa mwingine. Manula ni level ya Afrika. Ni mchezaji ambaye kwa kweli kama timu ingekuwa inamsajili Afrika sema inataka kutikisa Afrika basi ilikuwa sahihi, kwa sababu wamefika kwenye robo finali ndani ya misimu mitano mara tatu, mara mbili Champions League, mara moja kombe la shirikisho la Afrika. Si kazi ndogo. Na umemuona ni kipa ambaye alitoka alifungwa bao 5 kwenye mechi michuano ile ya mwanzo anaingia robo finali, lakini baadaye amerudi amekuwa sio wa type hiyo. Unaona mabadiliko yamekuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa, na ukisema ni mmoja wa makipa wakubwa Afrika au wanaofahamika sasa Afrika. Kwa hiyo atawasaidia Azam kwenye kombe la shirikisho kama watafanikiwa kumpata. Na sasa hivi tumeona Azam bosi Yusuf bosi kaingia tajiri mwenyewe. Kwa maana yake wanaposema wanaweza wakampata mtu tusichukulie utani utani. Inawezekana wakalifanya hilo, yote haya yanawezekana, lakini niseme siamini kama Simba wanaweza wakamwachia. Siamini kwa sababu hata Simba wenyewe wanajua umuhimu wa nafasi ya kipa, kwa sababu nilichosikia walichokuwa wanashindana ilikuwa ni ofa. Mpunga alikuwa anataka Manula umekuwa ni mwingi sana, na Simba wanaona kama vile amejizidishia. Kwa hiyo walikuwa kwenye huo mjadala, lakini matumaini yangu mimi watafikia mwafaka na mwisho watamsajili Manula tena, kwa sababu ni kipa ambaye wanajua umuhimu wake ukianzia kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini ni kipa ambaye wanajua umuhimu wake kwenye michuano yote ya ndani na michuano ya nje.
Unaamini Manula kwa ofa alowapelekea Simba anastahili kupewa?
Unajua sasa maneno yanakuwa ni mengi, lakini huwezi kujua kama ofa yenyewe ndio hiyo. Yaani ambaye milioni 300, milioni 100 kila mwaka, nyingi. Lakini sio mbaya wakati mwingine kama wachezaji wa kigeni wanawalipa fedha hizo, basi na wachezaji wa kwetu ili thamani ipande, wakati mwingine wanapaswa walipwe fedha nyingi, especially kama tunaona umuhimu, kwa sababu klabu zetu hizi pia zinapoteza fedha nyingi sana kwa makipa, wachezaji wa nje ambao saa zingine wanakuja mchango wao hata unakuwa sio mkubwa, na wakati mwingine unaona kipa anakuja kutoka nje anakaa benchi. Na mimi mara nyingi sana nimekuwa nikisema nakataa kabisa, na kama TFF siku moja watachukua maoni yangu, basi makipa wa nje wakataliwe hapa Tanzania. Tusiwe na makipa wa nje, yani timu zetu sisi zina makipa wa ndani, ili tuweze kutengeneza makipa bora hapa, kwa sababu watapata challenge kubwa kipa kisha kuwa Yanga au Simba au Azam au timu yote zinazoshiriki michuano ya kimataifa. Akipata challenge kubwa ndio anakuwa. Ukiangalia Manula hakuwa bora hivi kabla hajaja Simba, si ndio? Lakini amekwenda Simba amekuwa bora zaidi kwa sababu imempa nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Lakini sasa ukiangalia mfano labda upande wa Yanga, kipa wetu wa Tanzania ni second selection. Michuano mingi atadaka kipa ambaye wa Mali akitoka hapa anakwenda kuifaidisha Mali. Azam kadhalika walifanya hivyo, unakumbuka makipa wake wa nyuma wale. Kuna kipa yule Mganda, si ndio? Nafikiri wote wangewaachia waende, tubakize makipa wetu. Mimi naamini kabisa wana nafasi ya kufanya vizuri. Kwa hiyo Manula anataka apandishe thamani na wachezaji wa Kitanzania au wazalendo na wenyewe wameona wageni wanapewa fedha nyingi. Wakija kwa sababu mgeni hapa kilipo mshahara wa dola 8,000 maanake yani ni zaidi ya milioni labda si 10 na ngapi, zaidi ya milioni 16, si ndio? Kwenda 17. Akilipwa dola 10,000 zaidi ya milioni 20 na kitu. Sasa na wenyewe wanakuwa wanaona inawezekana vipi hao wakawa wanapewa fedha nyingi hivi na sisi hatupewi. Hiyo yote inawezekana, na akiangalia sasa zingine ni muhimu kuliko hata hawa wachezaji wageni. Kwa hiyo mimi naona inawezekana Simba wasifikie kule, lakini pia wasimshushe sana Manula, wampe nyingi nyingi hivi.
Niseme asante mzee wangu.
Asante sana.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Tuna Subaru 5W30, tuna Honda HMMF, tuna Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785, 0787 537783 na 0626 54 34 14. Karibuni sana wateja wetu, tuwahudumie.